Bwana Yesu, tumkaribishe kwa heshima.
Amen. Majeshi, majeshi. Hebu tuketi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana yako hapa, majeshi.
Yako wapi majeshi? Naona majeshi yamechoka, majeshi
Hayajachoka, majeshi yako imara sana.
kama vile yamechoka. Ninafurahi kuwa na wewe leo. Nimesafiri umbali mrefu lakini hatimaye nimefika. Namshukuru Mungu nimefika salama kabisa. Na ninafurahi kwa ajili ya hilo. Ninaamini mnasonga mbele kama nilivyowaacha. Niliacha mnasonga mbele na ninaamini bado mnaendelea na hatua hizo. Mimi ni Omari mwana wa Juma, mwana wa Muhammad, mwana wa Mwinyi, mwana wa Mnyeshani, mwana wa Jiburani. Nani vile? Mmeshasahau?
Mimi najua.
Ni Omari Juma Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Jiburani.
Omar Juma Mohamed Mwinyi Mnyeshani Ibrahim.
Nina safari ya kwenda mbinguni, nimeokoka. Huyu Yesu kwangu ni Bwana. Amina. Leo ni siku yangu ya kwanza kwa semina yetu hii itakayokuwa inaendelea, lakini nataka nikwambie tu kwamba hautapoteza muda, kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na wewe akikulinda na kukuhifadhi, lakini zaidi ya yote utajifunza kutoka kwake. Yale nitakayoeleza nitaeleza kwa namna zifuatazo. Nitaeleza kadri Bwana atakavyoniruhusu kueleza. Jambo la pili, nitaeleza kama ilivyoandikwa. Jambo la tatu, nitaeleza kadri nilivyojifunza. Jambo la nne, nitaeleza kadri ya uzoefu nilionao, experience. Kwa hiyo vyote hivyo vitahusika. Bwana atasema na mimi nitakwambia, ilivyoandikwa nitakueleza, nilivyojifunza mimi nitakwambia, na kwa experience yangu nitakwambia. Kwa sasa usije ukapata shida ukasema hili limeandikwa wapi? Inawezekana ni experience. Usije ukajiuliza amejuaje? Bwana amesema. Unaweza ukajiuliza hii ameiona wapi? Inawezekana ndivyo nilivyojifunza. Kwa hiyo yote hayo wewe kwa kuwa una akili timamu, si unazo akili eh? Si unazo akili? Si ndio? Zipo za kutosha. Kwa hiyo utajua tu hili halikutoka popote, litakuwa limetoka mbinguni. Kwa hili, hii ni experience. Huu ni uzoefu alionao. Amejifunza au amejifunza mahali hili. Halo?
Halo, halo.
Halo? Kwa kuwa ninaongea na watu wenye akili nyingi, wenye akili timamu, walio timamu katika akili zao, basi naamini mtanielewa vizuri sana. Kuna jambo moja. Biblia sio kitabu cha historia ya watu fulani. Biblia ni neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo usitegemee ikaeleza ikamtaja kila mtu, lakini ina uwezo wa kueleza kila kitu.
Itakueleza kwamba hili lipo na hili lipo na hili lipo. Biblia inataja wachawi, ndani ya Biblia wanatajwa wachawi. Biblia inataja uchawi, lakini wanafanyaje fanyaje sio kazi ya Biblia. Dunia isingetosha kueleza yote haya katika Biblia, lakini haijaacha kitu. Hakuna kitu imeacha, isipokuwa usitegemee ieleze unavyotaka wewe. Mara nyingi tumekuwa tukifeli kwa sababu tunaitaka Biblia iseme tunavyotaka badala ya sisi kufanya inavyotaka Biblia. Narudia tena, usiitake Biblia ifanye unavyotaka wewe au iseme unavyotaka wewe, lakini jifanye wewe uwe inavyotaka Biblia, utafanikiwa sana. Ukijifanya wewe kuwa yanavyotaka maandiko, utafanikiwa sana. Lakini pia usiiwekee mipaka Biblia, maandiko usiyawekee mipaka. Halo?
Hello.
Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi nimekutana na watu walioshindwa kwa sababu waliamua kuiwekea mipaka Biblia. Iseme hivi, ikatae hiki, iruhusu hiki. Wakashindwa wao. Biblia ni neno la Mungu. Ni maandiko matakatifu ambayo Mungu ameruhusu tujifunze kwayo. Maandiko mengi yaliandikwa miaka hiyo, lakini Biblia ulionayo mkononi mwako leo ni kile ambacho Roho wa Mungu ameruhusu iwepo. Niwaambie tu, hata mimi kuwa mbele yako ni Mungu aliruhusu niwepo.
Amen.
Sijui kama unaamini hilo.
Ndio.
Bwana Yesu aliruhusu mimi leo nisimame na wewe, nisimame mbele yako leo.
Amen.
Kinyume cha hapo tusingeonana. Lakini aliruhusu nijifunze niliyojifunza, hata kama ni mabaya. Mabaya kwa siku ya ubaya, mema kwa siku ya wema. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Askari mwanajeshi anapojifunza, anajifunza kuua mtu ili alinde mtu. Askari wa Kenya si alijifunza kuua mtu ili amlinde mtu? Maana yake kuna uhusiano. Ili uweze kumlinda mtu vizuri, jifunze kumuua mtu. Ndiyo kanuni ya kiaskari. Anajifunza kabisa kuua, anapewa na bunduki ya kuua, lakini lengo lake, serikali haimpeleki awe mwanajeshi lengo ili kuua watu. Anaenda kujifunza kuua watu. Lengo lake sio awe anaua watu, ajifunze tu mtu anavyouawa ili aweze kumlinda mtu asiuawe. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nielewa.
Ukikutana na askari ukamuuliza unaweza kuua mtu, akwambia siwezi, kuwa na mashaka, huyo sio askari. Atakuwa ameiba yale magwanda, ameiba zile nguo za askari mahali amevaa. Askari lazima ajue kuua mtu, lakini hayuko pale kwa ajili ya kuua, yuko kwa ajili ya kulinda. Anakulinda dhidi ya watu wengine wabaya, anakulinda dhidi ya wanyama wakali, hatari mbalimbali zinazoweza kutokea. Yeye ndio kazi yake kukulinda. Halo?
Hello.
Na kodi unayolipa yeye anapata mshahara ili akulinde, sio akuue. Anapata mshahara ili akulinde. Sasa mimi Bwana Yesu aliruhusu, sio alinituma, yeye hakunituma, aliruhusu niende huko nikajifunze mabaya, ili wakati mwingine nianze kueleza kwamba hili ni baya, hili ni baya, hili ni baya, hili ni baya, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini mafunuo, hawaamini Mungu kasema, Wanaamini experience huyu kafanya. Kwa sasa wale wanaoamini experience, mwenye experience kaja sasa.
Amen. Hey.
Inawezekana umewadharau wenye mafunuo, sasa mwenye experience kaja. Hey. Anajua jinsi utumbo unavyoweza kutupwa kule jalalani. Anajua jinsi maini yanavyoweza kutafunwa, yakaliwa kabisa. Mwenye experience kaja sasa. Mwambie jirani yako mwenye experience kaja.
Mwenye experience kaja.
Ana experience. Naamini mchungaji amewahubiria kwamba kuna uchawi upo, kuna majini, kuna mapepo, lakini anaeleza kwa mujibu wa maandiko kwa vitu viwili, kadri alivyojifunza na kwa mafunuo ya Roho wa Mungu. Amesoma maandiko lakini pia amepata mafunuo, lakini hana experience hiyo ya uchawi unafananaje, lakini ana maandiko na ana mafunuo, si ndivyo mchungaji? Ana mafunuo na ana maandiko anayasoma, ana uwezo wa kuyachambua maandiko. Sasa mwenye experience kaja, mimi ndio najua. Ukiniuliza uchawi ukoje, naambia uko hivi. Una rangi gani? Nakwambia huu wa blue, huu mwekundu. Halo. Si hapo tunaenda sawa sawa? Naenda sawa sawa. Majini nayafahamu vizuri kabisa kabisa, nayafahamu vizuri kabisa kabisa, nayafahamu yanafananaje. Wewe umepambana nayo kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu napunja, napiga, nateketeza, nachoma moto, alafu unasema amen. Unaamini tayari yamechomeka. Sasa mimi nimeyaona kabisa, haya hapa, haya yanakuja, haya yamefanya hivi. Kwa hiyo tunatofautiana kidogo au sana sana, tunatofautiana sana, mbali mbali.
Sana.
Kwa hiyo mimi nimeyaona majini kabisa, nimefanya nayo kazi, nimeyatumia. Ukisema navunja nguvu ya wachawi, mimi najua nguvu ya wachawi ni ipi. Katika ulimwengu wa roho, mchezo wa ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Nikwambie kitu leo, nakusalimia tukisoma kesho. Leo hii ni salamu, si kusalimia ni vizuri eh? Mchezo wa ulimwengu wa roho una fair play. Kuna fair play katika ulimwengu wa roho. Haya mapambano ya ulimwengu wa roho ni kama vile ndondi za kawaida, michezo ya ngumi za kawaida. Wanapima uzito, una kilo ngapi? 60. Wewe 67, haiwezekani. Wewe mwenye 60 ongeza kilo, wewe mwenye 67 punguza, mkutane. Mkisha kutana ndio tutaruhusu pambano lianze. Na wanapima kilo siku moja kabla ya pambano. Wanapimwa leo, kesho wanaingia ulingoni. Wanaamini huwezi kuongeza kilo 5 kwa siku moja, haiwezekani. Kwa hiyo wanapima kwanza, wanapotangaza tu wanapima kwanza. Wakishaona zimezidi, waambia wewe punguza kilo 3, wewe ongeza kilo 2. Tutakutana miezi miwili ijayo. Si ndivyo eh? Baada ya miezi miwili pambano ni kama kesho, wanaambia hebu njoo tuone kama zile kilo 2 uliongeza, na wewe njoo tuone kama zile kilo 3 ulipunguza. Wanapima tena, pambano ni kesho. Wakiona waligoma kufanya hivyo, pambano limeharibika, kwamba mmeshindwa kutimiza jukumu tulilowapa. Hizo ni ngumi za kawaida, mashindano ya ngumi. Sasa katika ulimwengu wa roho na kwenyewe pia kuna fair play, kuna mchezo wa kiungwana, kuna uungwana katika mchezo. Uungwana huu kwenye mchezo ni kwamba kuna Kitu katika ulimwengu wa roho kinaitwa ACED. ACED. ACED ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ya neno ACED ni kipimo cha kupima nguvu za kiroho. Kipimo kinachopima nguvu za kiroho kinaitwa ACED. Kipimo cha kupima nguvu za kiroho, spirituometer. Spirituometer. Kipimo kinachopima nguvu za kiroho kinaitwa ACED. ACED. Lakini tafsiri ya pili ya neno ACED inatafsirika kama nguvu za kiroho, nguvu zenyewe za kiroho, spiritual power. Spirituometer na spiritual power. Spiritual power na spirituometer, vyote viwili ni ACED. Sawa eh? Sasa hizi ACED, mtu leo akiokoka anaweza kupata ACED kati ya 5 mpaka 7 hivi. Kati ya 5 hadi 7 unapewa ofa ya ACED 5 mpaka 7, hujazitaabikia, hujazitafuta, hujazisumbukia, zenyewe zipo tu, automatically unazipata baada ya kuokoka tu. Ghafla unazipata hizo ACED 5 hadi 7. Inategemea na nguvu yako ya kupokea wokovu. Kuna mwingine anapokea kama utani utani tu hivi, anaweza akapokea 5 nechi. Kuna mwingine nguvu yake ya kupokea ule wokovu ni kubwa, yaani ana msisimko mkubwa, alikuwa anaitamani hiyo nafasi, anaweza kupata 6 mpaka 7. Wachache sana wanazidi hapo, wachache sana wanaozidi hapo. Sasa ukishapata ile ni kama ofa, hujaitaabikia. Kadri unavyoendelea na maisha ya wokovu, ama zipande ama zishuke. Kuna mwingine baada ya kuokoka, baada ya mwezi mmoja miwili, unamkuta na ACD 2, 1 au 0 point. Ameshuka. Zile alizopewa za ofa amezitafuna, amekula zile, ana deni, ana 0 point. Mwingine baada ya mwezi mmoja miwili mitatu, unamkuta ana ACD 10, 12, 15, 20, anapanda kila kukicha. Sawa eh? Kwa hiyo tuna tofautiana, unapewa za ofa zile. Sasa unaweza ukawa umepanda ukafika 10, uko 10 hapo ndio umestuck hapo. Hapo ndio umekwama. Miaka inaenda uko pale pale kwenye 10, uko hapo. Sasa unakutana na mchawi. Nimesema ACD ni nguvu za kiroho, haijalishi zimetoka kwa Mungu au kwa shetani, lakini ile nguvu ya kiroho ndio inaitwa ACD. Sasa unakutana na mchawi, yeye katika shughuli zake za uchawi ana ACD labda 150, wewe una 10. Halo?
Hello.
10 kwa 150 ni mbali sana. Amekuzidi kama ACD ngapi?
140.
140. Sasa maana yake kama mtapambanishwa unapotelea huko. Yaani ukisema Baba kwa jina la Yesu ushamaliza, shaisha. Hiyo umeanza tu, Mchezo wenyewe ni ngumi moja chali, hauinuki tena, amekuzidi mbali. Sasa kwa kanuni hii ya fair play, Mungu hawezi kuruhusu. Halo?
Amen.
Naeleweka vizuri?
Ndio.
Mchezo wa kiungwana Mungu hawezi kuruhusu. Mchezo huu sio wa kiungwana. Hii ni unfair play. Yaani sio ya kiungwana. Uungwana haupo. Kwamba huyu ana 150, huyu ana 10, hawawezi kupambana kwa nguvu hizo. Kwa hiyo wachawi akija na ile nguvu yote ya 150, akija akuvamie, kuna nguvu, kuna neema ya Mungu inakufunika, haikupati hata kidogo. Hiyo ndio mchezo wa kiungwana, hiyo ndio fair play. Mchezo wa kiungwana hauruhusu. Sasa wachawi wale ambao ni wazito, wachawi wale wazito wakubwa wakubwa, wanachokifanya anapima kwanza asidi zako. Akiona una 10, anatafuta nguvu ya asidi 10. Yaani anaficha zile nyingine, anatafuta 10, alafu mnapambana, unakuta mko sawa. Au anaweza akatafuta kazidi kidogo 12. 12 bado mnaweza mkacheza, bado mchezo ni wa kiungwana. Ikishafika 15 hapo sio wa kiungwana tena. Kwa hiyo anazidisha kidogo kama 12, alafu mnapambana, ndio unasikia sasa, yes, kweli nimeshambuliwa, kweli nimepigwa, kweli nimevamiwa. Hapo mchezo unakuwa wa kiungwana. Halo? Eleweka vizuri?
Ndio.
Au kuna mtu namwacha? Sasa mnaweza mkawa mmelala wawili chumba kimoja, mko wawili, mke na mume, mdogo na mkubwa, marafiki, mko pamoja. Alafu mle chumbani kukaingia mavamizi. Uvamizi huo ukawa ni wa kipepo, ukakuta kuna shambulizi, unajisikia, mtu anajisikia sasa kuna hali isiyo ya kawaida, uchawi umeingia humu ndani. Mmoja anapata shida, unaweza kuomba omba omba omba, unaona kama unakabwa, unamindwa, unapambana. Baada ya mapambano yale kwisha, unamuuliza mwenzio, bwana, hivi ulisikia nini? Anakwambia mimi sijasikia chochote. Kwa nini? Inawezekana asidi iliyotumwa ni 20, inakutosha wewe, mwenzio ana 5, kwa hiyo amefunikwa. Ndio mchezo wa kiungwana ulivyo. Hiyo ndio fair play ilivyo, kwamba huu mchezo hauwahusu wote. Kuna mwenye 20 amekuja apambane na 20 mwenzie, ndivyo inavyokuwa. Lakini bila ya hivyo asingebaki mtu, hakuna mtu angebaki. Kama neema ya Mungu isingetufunika, tusingebaki, tusingekuwa salama, tungekufa wote. Yaani pale ulipookoka tu, anakuja mchawi mwenye asidi 100 anakumalizia pale. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetengeneza fair play. So unaona Mungu alivyo wa ajabu. Hapo naongea by experience. Najua hiyo kitu. Nafahamu hiyo, najua kuna fair play. Kwa hiyo hata nilipokuwa kule nilikuwa najua kabisa kwamba nikipiga hivi simpati namkosa. Tamistarget hapo. Ili nipige under target lazima nipunguze hizi asidi ziendane na yeye, au nizidishe kidogo sana ambayo haita athiri. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Sasa kuna umuhimu wa kuwa na asidi nyingi. Kwa nini?
Sababu kubwa ya kuwa na ACD nyingi, uzuri wake ni kwamba kadri ACD zinavyopanda ndivyo unavyopunguza idadi ya wachawi wa kukushambulia. Kwa sababu ukifika 20, kuna wachawi wenye 5, wenye 10, wenye 12, 15, wote wanagairi kukufuatilia kwa sababu wanajua nikigusa huyu mzee, nikigusa huyu mama ana 20, mimi nina 12, nitafia hapo. Kwa hiyo anajiondoa mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na ACD chache ndivyo unavyopigwa na wachawi wengi. Kadri unavyopandisha ACD zako, krediti zako za ulimwengu wa roho zikipanda, unapunguza idadi ya wachawi wa kushambulia. Unabakiza wachache wale wazito. Halo? Ukifikisha 100 unakuwa umewaacha wale wenye 10, 15, 20, 30, 50, 60. Wale wote wanasema hapa sio kiwango changu. Hiki sio kiwango changu. Hii ni level nyingine, level ya juu kabisa. Ukienda ukapiga ukafika 200, unapunguza. Inawezekana hata mtaani kwako hamna mwenye 100. Kwa hiyo wachawi wote wanakuwa wamesalenda, wanakuwa wamesalimu amri kwamba hapa hatumwezi, labda tukawaite wakule Nakuru, watakuja hapa ndio washughulike na huyu. Halo,
Halo,
twende Turkana kule tukatafute wengine waje watusaidie. Twende Lamu, hao ndio wanaweza kupambana na huyu, lakini wao wanakuwa wamesalimu amri. Halo, ninaeleweka vizuri eh?
halo, kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri kuongeza krediti zako za ulimwengu wa roho. Ni vizuri kuongeza, kwa sababu kadri unavyoongeza unapunguza idadi ya wakukushambulia. Ukishusha, mashambulizi yanakuwa mengi, unateswa zaidi, kwa sababu kila mchawi anayekuja anaona anakumudu, kila anayekuja anajua anakuweza, unaona huyu saizi yangu, huyu naweza, huyu naweza, huyu naweza, huyu naweza, huyu naweza. Halo?
Halo.
Hata majini yanayoitwa, yaani mtu mchawi anayaita majini ili ayatume kwako, hawezi kutuma lililomzidi sana, anatuma la saizi yake, kwa sababu kuna adabu. Mchawi anaita, atakaloliita litakuwa la saizi fulani ya kwake, hawezi kuliita kubwa zaidi ya uwezo wake, kwa sababu kuna nguvu ya kuliita jini. Jini, ukubwa wa jini lililotumwa kwako, ukubwa wa pepo ulilotumiwa, inategemea ukubwa wa mchawi aliyemtuma, inategemea ACD alizonazo. Sijui kama nimeeleweka vizuri. ACD akiwa nazo chache atalileta dogodogo, japokuwa ni la aina ile ile. Kuna mapepo ya eneo tu, yaani eneo hili ambayo yamo humu hayawezi kwenda mbali, yanakaa humu humu, hayawezi kwenda mbali. Ukiyatuma mbali wanaambia huko hatuwezi kwenda, tunapitia wapi? Hii njia yote hii ina watu, ina wazito, ina watu wakubwa. Kuna mapepo ambayo yako ndani ya kaunti moja tu. Kuna mapepo ambayo ni ya kitaifa, hayatoki nje ya taifa, hayatoki ndani nje ya Kenya, hayatoki, yako hapo tu, hayatoki. Ukiyatuma yaende India, hayaendi. Nakwambia sisi ni wapa. Kuna ya kimataifa, lina uwezo wa kwenda taifa lolote. Sasa wachawi hao wametofautiana, ana uwezo wa kulituma la wapi, lenye uwezo wa kwenda masafa marefu kiasi gani.
Naweza kwenda umbali mkubwa kiasi gani? Kuna wachawi wa kimataifa wenyewe ana uwezo wa kutuma pepo popote duniani, uwe Marekani, uwe South Africa, uwe India, uwe South Korea, North Korea, uwe Brazil, popote ana uwezo wa kulituma na likaenda. Hello?
Halo.
Anaweza kulituma na likaenda. Sasa ili afike hapo lazima awe ana ACED za kutosha hapo. Lakini sasa ngoja nikwambie kitu kingine kitakachokusaidia sana. Kuna ACED ambazo ndio level yako. Kuna ACED za ofa. Ofa inakuwa na muda. Inakuwa na muda fulani. Haiendelei, ofa huwa haiendelei. Inakuwa na muda fulani hivi. Huo muda ukiisha, ofa imeisha. Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Inawezekana umesimama hapa niliposimama mimi madhabahuni, si ndivyo?
Ndio.
Katika madhabahu ya Bwana kuna nguvu ya madhabahu. Nadhani hilo mlishajifunza.
Ndio.
Sasa ile nguvu ya madhabahu inambeba na yule aliyoko madhabahuni, inamfeva na yeye aliyoko madhabahuni. Sasa inategemea anahudumia kundi kubwa kiasi gani. Ukubwa wa kundi analolihudumia ndio nguvu itakayoambatana naye, ndio ACED zitakuwa kwa kiwango hicho. Sijui kama naeleweka vizuri. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa zaidi. Ni hivi, ukisimama madhabahuni ukiwa na watu 20 utapata ofa ya kuhudumia watu 20. Ndio maana utakuwa shahidi kwamba kadri watu wanavyokuwa wengi zaidi kwenye kusanyiko, kwenye mkutano, ndivyo nguvu ya Mungu inavyozidi kuwa kubwa zaidi. Sawa eh? Kwa sababu inaachiliwa nguvu yenye asidi kubwa ya kuwatosha wote, ambayo inakuwa madhabahuni na yule anayeiongoza madhabahu kwa wakati huo. Utashangaa hata ukiongoza sifa tu, ukiongoza sifa kwa watu 10 haiwezi kunoga sana kama ukiongoza watu 200. Sifa yake inakuwa imekaa vizuri zaidi, inakuwa imechangamka vizuri zaidi. Sio kwa sababu ya umahiri wa waimbaji, ni kwa sababu ya ACED iliyoko madhabahuni inayoilinda madhabahu na yule aliyoko madhabahuni kwa ajili ya watu. Naanza kueleweka vizuri hapo. Kwa hivyo basi, inawezekana mgonjwa yule unayeweza kumwombea mkiwa wewe na yeye, ukamwombea na asipone, lakini ukamchanganya ndani ya watu 5,000, alafu ukasimama madhabahuni ukasema wenye magonjwa waje hapa. Wewe unasema tu wewe ugonjwa toka, unashangaa amepona. Nini? Ni ile ofa ya madhabahuni. Kuna nguvu inayoshuka kwa ajili ya kuhudumia watu wengi na kuna ile ya watu wachache. Ndiyo maana kama unataka kuponywa vizuri haraka zaidi, ni kutokeza wanapoombewa wengi, ni kujitokeza wanaposema njoo uombewe, na wewe tokea hapo hapo. Sasa mwingine ukimwita hapa aombewe haji, anasubiri baadaye niombee. Wewe si uliita watu kuombea, mbona ukuja? Sema mimi nilikuwa nataka nionane na wewe kwanza hivi.
Sasa nguvu ya pale ni kubwa zaidi. Panapokuwa na wengi, nguvu inayoachiliwa ni kubwa zaidi. Sasa ukikutana na huyo mtumishi wa Mungu baadaye, inategemea yeye mwenyewe ana ACD ngapi. Lakini anapokuwa madhabahuni, haijalishi ACD alizonazo, hata kama anazo mbili. Unashangaa akiwa madhabahuni zinafika, zinaweza zikapanda zikawa 2000, 5000. Ana 5000 akiwa madhabahuni, ana 3 akiwa na wewe na yeye. Sasa kuijua nguvu alionayo mtumishi wa Mungu, wewe huna kipimo, huna spirituometer, huna, si ndivyo eh? Kama huna huijui, mahali ambapo sio pa kubahatisha ni madhabahuni. Halo. Halo. Ndio mahali pekee ambapo sio pa kubahatisha. Maandiko yanasema kwamba Samueli alikuwa analala pale kwenye sanduku la Bwana pale pale. Analala. Kwa sababu anajua shughuli za ibada zimefanyika mchana wote. Nguvu pale ipo, anaenda pale pale. Maandiko yanasemaje? Sauti ya Mungu ilikuwa adimu kipindi hicho. Miaka ile ilikuwa adimu, lakini akaisikia. Eli hajawahi kusikia sauti ya Bwana. Samueli anaisikia kwa sababu analala kwenye sanduku. Umeona eh? Maandiko yanasema sauti ya Mungu ilikuwa adimu, yaani watu walikuwa hawaisikii. Wanasoma tu kwamba Ibrahimu aliongea na Mungu, Isaka aliongea na Mungu, Yakobo Bwana akamwita. Lakini wanasoma Eli hajawahi kusikia popote, hajawahi kukutana nayo. Ndio maana Samueli anaenda kwa Eli, mzee umeniita? Mimi sijakuita, nenda kalale tena. Anarudi analala. Anaitwa Samueli, Samueli. Anaenda, mzee umeniita? Anasema, sijakuita, nenda kalale tena. Akaona, sije ikawa ndio yale ninayoyasoma. Kwa sababu Samuel, Eli hana experience ya kuisikia sauti ya Mungu. Experience hiyo hana. Anasoma tu kwenye maandiko, hajakutana nayo. Akaona, sasa sikia. Nenda, ukisikia unaitwa tena, sema niko hapa Bwana, mtumishi wako ninasikia. Alipokwenda kusema hivyo, kumbe ni Bwana anamuita. Kuna ACD nyingi iko pale kwenye sanduku la agano la Mungu. Halo? Sisemi kukutana na mtumishi wa Mungu faragha ni mbaya. Sisemi kukutana na shepherd ni mbaya, ni nzuri. Lakini hatujui nguvu alionayo ina ukubwa kiasi gani. Lakini tuna uhakika nguvu iliyoko madhabahuni ni kubwa. Hiyo uhakika tunao. Ukikutana na mtumishi wa Mungu ambaye asidi zake ni nyingi, hongera yako. Sawa? Lakini ukikutana naye hana nguvu kubwa, ni bora ukutane naye madhabahuni kwa Bwana. Hata kama utakutana naye baadaye, lakini madhabahuni kwa Bwana ukutane naye kwanza. Unaposikia mtumishi wa Mungu anaomba madhabahuni, wewe kuwa tayari kupokea, kwa sababu kuna nguvu kubwa zaidi. Yaani nguvu kubwa zaidi ya alionayo. Haiwezi kuwa chini ya ile alionayo. Inakuwa kubwa. Halo? Halo? Inakuwa kubwa akiwa madhabahuni. Ni vizuri sana. Amina. Amina. Kwa hiyo mchezo huu wa fair play, huu mchezo wa kiungwana, unamlinda mtu anapokuwa na nguvu kuu ndogo sana akakutana na nguvu kubwa sana. Lakini hakuna fair play upande wa pili. Wewe ukiwa na 100 ukapigana na mchawi mwenye 10, unapeleka zote 100 na inaenda. Huko hamna fair play. Shetani yeye hataki mchezo kwake. Anakwambia panda.
Usipopanda utakufa. Sitakutetea. Ndio maana wachawi wanajitahidi kupandisha krediti zao ili wawe juu muda wote, kwa sababu ana uhakika nikiwa juu nitakuwa salama. Anaangalia katika huu mtaa wote, anaangalia nani mwenye nguvu kubwa zaidi. Anakuta labda mtaa wote huu mwenye nguvu kubwa ya Mungu ana 150. Anaangalia 150, mimi nina ngapi? Nina 30. Anajitahidi apande afike 200. Anajua yuko salama sasa. Nikifika 200 ninakuwa salama. Halo. Halo. Lakini pia kuna omba nyingine mtu anaweza kuipata akiwa peke yake. Mtu anaomba, anaimba, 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 anaimba nyimbo za kuabudu, anaingia rohoni, anaomba kabisa, anaomba kwa msisimko. Anafika mahali anapanda, anaweza kupanda kutoka 15 mpaka 50. Lakini average yake, wastani wake ni 15. Kwa hiyo zitapanda kwa muda ule na pengine na dakika chache mbele zitarudi kwenye ile level yake. Sasa ili kupanda kunahitaji kupanda kila siku. Yaani huyu mtu wa 15 anatakiwa angalau apate muda azipandishe kwenda 50 na kurudi kila siku. Unakuta zinapopanda na kushuka, panda shuka, panda shuka, unakuta baada ya siku mbili tatu ziko 17, ziko 20. Panda shuka, panda shuka, panda shuka, ziko 25. Inakwenda kadri anavyojizoesha kuzipandisha mara kwa mara, ndivyo na zenyewe zinasogea. Ile wastani wake unapanda. Kila kukicha wastani wake na wenyewe unapanda. Kadri anavyopanda na kushuka, yani usisubutu kukaa wiki nzima hujapata muda wa kuomba kutoka ndani, kuimba kutoka ndani, kuzipandisha. Kwa sababu usipofanya hivyo utakaa miaka yote kwenye level hiyo. Zenyewe huwa hazipandi pamoja tu zikakaa huko. Zinapanda, zimetoka 15 zimefika 50. Zikishuka zinaweza zikashuka zikafika 16. Ukipanda kesho tena ukafika 70, zikishuka zitashuka zikafika 18 au 20. Ukapata muda tena ukazipandisha mpaka 100. Zikishuka huwa hazishuki moja kwa moja zikarudi pale. Kwa hiyo ukipanda panda sana, ukipata muda wa Mungu, ukapata muda wa kumwabudu Mungu, ukapata muda wa kumsifu Mungu, ukapata muda wa kuimba kutoka ndani, ukapata muda wa maombi ya muda mrefu, inakufanya upande. Ile panda shuka panda shuka, zikishuka huwa hazishuki sana, zinashuka level ile ile au inakupandisha credit 2 3. Ndivyo watu wanavyoweza kupanda. Lakini kuna mwingine ana miaka 5, ana 20 hiyo hiyo. Miaka 5 hajawahi kupanda. Akipanda kwa bahati nasibu siku moja ikafika 50, akishuka 20 pale. Inapita wiki 2 hajarudi katika hiyo modi tena. Hajarudi tena. Sasa atabaki ile ile. Na ukizubaa tena inashuka tena. Halo. Halo. Kuna majini ambayo mmezoea zoea kuyasikia. Mmezoea zoea kuyasikia. Ngoja nisome machache. Leo ni salamu. Nenda ukamwambia hata jirani yako, mwambie kwamba leo shehe amesalimia. Alikuwa anatusalimia, kesho ndio tutajifunza sasa. Leo tulikuwa tunasalimiana. Ni vizuri kusalimia watu unapofika mahali. Kwa hiyo na mimi nimefanya hivyo. Nimefanya tukio hili la kusalimia. Kuna jini mmewahi kusikia linaitwa Murafari. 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 Lenyewe ni jini la kupambana na mafanikio na elimu. Mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kiuchumi, na elimu. Murafari. Murafari. Murafari.
Lenyewe linadili na elimu na uchumi. Mtu akikupiga maana yake hataki usome. Akikupiga hilo hataki ufanikiwe, hataki upate fedha, au ukiipata ipotee, au ukiipata uitumie vibaya. Murafari. Jingine linaitwa Latifu. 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 Na lenyewe linafanana kidogo na hilo lilotangulia. Lenyewe ni la ufukara, umaskini. Umaskini, mtu anakuwa maskini. Na ikibahatika umepata fedha, utazitumia ovyo zote ziishe haraka. Kwa hiyo mtu akikupiga hili chini, unakuwa maskini. Unakuta kuna mtu mwingine hatamani kufanya kazi ya kumuingizia hela. Anaacha yeye kazi yenye hela nyingi, anaenda kwenye kazi isiyo na hela. Hello. Hello. Latifu. Jini jingine anaitwa Jahari. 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 Yeye ni anaiba mali. Mali unapata lakini anaiba. Na anazuia biashara zisistawi. Wateja wapo lakini hawanunui. Kwa mtu akikupiga hili jini dukani kwako, watu wanapita naenda kununua kule. Anaitwa nani? Jahari. Jahari. Jini jingine linaitwa Hasinana. Hasinana. Hasinana yeye ni ugomvi, fujo, vurugu. Mtu akikutupia hilo anakuwa mtu wa fujo. Kidogo tu ugomvi. Unatamani ugombane, unatamani upigane. Jini hili pia linaofanya watu wao walevi kweli kweli, na mtu anakuwa mlevi mno. Mlevi kweli kweli. Yaani ule ulevi wa kupitiliza. Hello. Ulevi, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya. Watu wanavuta madawa ya kulevya, cocaine, heroin, bangi. Ni hili jini. Kitupiwa hilo, unatamani tu upate ile cocaine, ndio anakwambia nikipata hii ndio natulia. Sio kinachotuliza, ni jini, pepo, hasinani. Jini jingine linaitwa jube. Jube likikupata huzai, ni la utasa. Jube yeye ni utasa. Wakikupeleka hospitali ukapima, wanasema uko vizuri. Madaktari wanasema mbona tumbo liko sawa, mayai yako vizuri, hayajaungua, uko vizuri kabisa. Yaani wewe unashangaa kwa nini upati mtoto, na madaktari nao wanashangaa kwa nini upati. Hujawahi kusikia hiyo? Mtu anakwambia nimepimwa mimi niko vizuri, mume wangu naye yuko vizuri, lakini hatupati mtoto. Madaktari wanasema mume wako yuko sawa na wewe uko sawa, wote mko sawa. Wakati wewe unashangaa kwa nini upati mtoto, na madaktari nao wanashangaa kwa nini ubebi mimba. Wanashangaa na wenyewe. Sasa kiangalia, hamna tatizo, hamna tatizo. Nini ni jube? Jube anakuacha ukiwa mzima na vipimo vyote vya kibiolojia vinaonyesha ni mzima. Madaktari wote kila unapokwenda anasema wewe ni mzima, Lakini unasema uko vizuri, uko sawa, lakini upate mtoto. Ni jube. Kuna subiani. Niende haraka haraka, andaa swali lako tu. Subiani. Subiani yeye husababisha ajali. Subiani yeye anasababisha ajali, anasababisha mvurugiko wa siku kwa wakina mama na mabinti, mvurugiko wa period yako, ule mvurugiko, siku hazieleweki, mara ziwe nyingi, mara ukose kabisa. Kwa hiyo Subiani ndio mwenye kazi hiyo. Lakini pia yeye huwa anakula damu, damu ya hedhi, ndio anayesababisha hayo maumivu makali wakati wa hedhi, wakati wa period, maumivu makali. Subiani ya kila damu ndio unajisikia hovyo, maumivu yale makali. Subiani. Kuna Sumil. Kuna Sumil, jini Sumil, yeye ndio anaangamiza mimba changa, anaziua, naua watoto wachanga wakiwemo tumboni, anaangamiza mimba changa. Waidada, Waidada, Waidadat, Waidadat ni jini ambalo linawavamia wa vijana wa kiume, wanaanza tabia za kike. Waidadat, Waidadat likimuingia mwanaume anaanza kufanya ya kike, anavaa hereni, anasuka nywele vizuri, tena anachagua na mitindo. Mtoto wa kiume anachagua mtindo, fanya hivi, utazipeleka huku, nyingine zikae hivi, zichungulie huku, ziinamie hivi. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume anaenda kutoka, nasikia anatoka hapa, natoboa hapa, natoboa na hapa na huku. Mwanaume kabisa anafanya ya kike kike. Hello. Hello. Waidadat. Kuna jini naitwa Albadili. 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 Yeye ni jini wa kifo. Likisha kuingia hili jini, kifo kinakutafuta. Yaani kifo kinakufuata popote. Ukifika Morogoro kuna hadithi moja maarufu Morogoro kule Tanzania. Kuna mtu mmoja nilionyeshwa, kaambia unaona huyu? Huyu aliwahi kumwambia mtu utakufa siku fulani. Alimwambia tarehe fulani mwezi huu au mwezi ujao utakufa, itakuwa saa 8 mchana, na utakufa kwa kupigwa na pembe ya ng'ombe. Ile pembe ya ng'ombe itakutoboa na utakufa hapo. Sasa yule mtu ni mtu mwenye fedha, ni mtu tajiri. Akasema mimi kudhibiti ng'ombe mbona ni rahisi. Akasema, akamuuliza ikipita hiyo saa, ikipita hiyo siku, akasema sio siku, ikipita hata hiyo saa tu, ikafika saa 9 basi umepona. Lakini saa 8 ya tarehe hiyo unakufa kwa kupigwa na ng'ombe.
Yule mtu akasubiria, akaandaa watu, wakalinda nyumba yake, akawa ndani. Kaambia mkae mlinde huko, mwenye bunduki, wenye mkuki, mishale, wanalinda. Ng'ombe akitokea popote pigeni. Wakati wao wamefunga na mlango kwamba nyumba yake ng'ombe hawezi kuingia, moja. Lakini pamoja na hayo, wakimwona ng'ombe hapo wamuue. Anasema muweni huyo ng'ombe, mimi nitalipa. Mkiona ng'ombe tu anakuja saa 8 hiyo, muweni, nitalipa. Watu wametulia, wanasubiria ng'ombe atakakotokea. Na yule mchawi amemwambia ikipita saa 8 umepona, lakini haiwezi kupita, utauawa na ng'ombe. Ile 8 kamili, ng'ombe alikotokea hajulikani, anakuja ti watu, huyo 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 ng'ombe huyo, piga, wakapiga piga piga piga, huyo anakuja, anaielekea ile nyumba, na yeye yuko ndani, kasikia zile kelele, akachungulia dirishani, anaona watu wanavyopambana na ng'ombe. Wakamkamata ng'ombe, anafurukuta anatoka, wakampiga wakamuua, ng'ombe akafa. Yeye anaona yuko ndani, anaangalia kwa dirishani, akaona ng'ombe amekufa. Kaambia mzee, ng'ombe yule aliyotaka kuua ndio huyu. Akasema sasa niwekeni ulinzi nimuone ng'ombe mwenyewe. Mmemuua vizuri? Sasa tumemuua. Pigeni kichwa vizuri, ili inawezekana hajafa vizuri akainuka. Muweni vizuri. Wakapiga risasi kwenye kichwa, pasua kabisa kichwa, kwamba hana uwezo wa kuamka tena. Yeye akaja, wanamlinda asije akatokea mwingine, wanamlinda aende akamwangalia yule ng'ombe. Sasa damu zimetapakaa hapo wakati wa kupiga yule ng'ombe. Akasogea, alipofika pale karibu na yule ng'ombe, kuna damu hivi, akakanyaga zile damu, akateleza, akadondokea kwenye tumbo, akadondokea kwenye pembe zile, ikachoma. Jamani, kumchomoa hivi, kimbiza hospitali, ameshakufa. Akafa. Aliteleza, akamwangukia ng'ombe, akadondokea kwenye pembe. Yule bwana mchawi akasema, si nilisema huyu jamaa lazima afe kwa ng'ombe. Kilichomfanya atoke ndani ni nini? Ni kifo kinamtafuta. Ana jini ya bado kinamtafuta kifo. Halo. Kwa hiyo pepo la kifo likiingia kwako, haijalishi unapita barabarani kwa usalama kiasi gani, haijalishi unajilinda kiasi gani, kama ni pepo limekutaka ufe, utakufa hata mpaka watu watashangaa amekufaje, kwa nini imekuwa hivi? Juzi hapa kuna habari ya familia moja, watu watatu wa familia moja wamekufa kwa kugongwa na tairi la gari. Lori ilikuwa barabarani liko spidi, tairi ikachomoka, na wao wanatembea pembeni ya barabara, likawakumba wote watatu, wamekufa, familia moja. Sasa hawa watu, maanake inawezekana walitembea pembeni ya barabara kwa usalama kabisa, wako makini, hawakujua kama tairi inaweza kuwagonga, lakini imewagonga. Tairi la gari limewagonga na wamekufa wote watatu, juzi tu hapo. Kuna jini jingine linaitwa Anzura. Anzura lenyewe ukipigwa hivi huoi, huolewi. Akipigwa kijana wa kiume haoi, akipigwa kijana wa kike haolewi. Linazuia kuoa, kuolewa. Anzura, kuoa na kuolewa, nazuia. Kuna jini anaitwa Maimuna. Maimuna lenyewe ni kuvuruga ndoa.
Inavuruga ndoa. Maimuna yeye anavuruga ndoa. Ndoa haiko salama. Halo. Maimuna, tuko pamoja? Navuruga ndoa. Kuna jini anaitwa Makata. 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 Yeye ni jini wa kifo, vifo vya ajabu. Nashangaa familia inaondoka mmoja baada ya mwingine. Ni vifo hasa hasa vya kifamilia. Unakufa, unaenda kijijini kule unazika, unarudi, unafika tu nyumbani unaambiwa kaondoka mwingine. Unaondoka na unaenda unauguza, unarudi unaambiwa ameshakufa. Halo, huyo ni Makata. Jini mwingine anaitwa Faziur. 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 F A Z I U R. F Z F A Z I U R. Faziur. Yeye ni jini anayeua kwa maandishi. Kwa maandishi. Jini wa maandishi. Anatumwa kwa maandishi. Inaandikwa karatasi fulani linawekwa ndani kwako. Au unaletewa karatasi ukiisoma ndio umeondoka. Mtu anakuletea kama barua, barua yako. Tena mtoto anakuja anakuambia, barua kakupa nani? Hakuna mtu hapa amepita amenipa hii barua. Ukishaisoma umeondoka. Jini wa maandishi. Anadhuru kupitia maandishi. Kuna jini linaitwa Suba. Suba. S U B H A. Suba. S U B H A. Suba. Hii inasababisha mtu kuwa na kiburi na kujiinua, kujiona yeye ni bora kuliko wengine, kuona yeye ndio wa maana kuliko wengine. Kiburi na kujiinua. Suba. Halo. Kuna jini linaitwa Maulan. Maulan au Maulana. Hili lenyewe linasababisha kichaa. Cha kwanza linasababisha kichaa. La pili linasababisha harufu. Harufu, unakuta kuna mtu ananuka, hata aoge aweke perfume za gharama. Weka perfume ya gharama kubwa, lakini ananuka. Hujawahi kukutana na mtu wa namna hiyo? Anagharamika, anaoga mara 4 kwa siku. Anaoga asubuhi anapoamka, anaoga alasiri ile saa 7, saa 8, anaoga jioni saa 11, 12, anaoga saa 5 usiku anaenda kulala, bado ananuka. Anajipiga perfume za gharama kubwa. Ni hili jini. Yaani anafanya unanuka tu. Bwana, harufu Mwenye nyumba anaanza, kuna panya amekufa mahali hapa. Panya amekufa. Kuna mahali amekufa panya. Anaanza kutafuta. Jamani, watoto hebu tafuteni huyu. Mtoe, atakuwa amekufa huyu mahali. Sasa unaanza kujiuliza, panya huyu anakufa mimi ninapokuja tu. Amekufa mahali hapo. Si unasikia harufu hiyo? Ina mama msikii. Watoto wanasema kweli mama tunasikia harufu. Wanatafuta we, hamna. Ni jini. Lakini jini hili hili linawasababisha kuna watu wanakula vitu vya ovyo ovyo, hasa wakati wakiwa wajawazito. Unakuta mtu anakula udongo, mkaa, yaani matakataka ya ajabu ajabu. Ndio hili hili jini. Mtu anafukia udongo utafikiri kiwanda cha matofali. Najiuliza, huyu akienda chooni huyu sio tu, si tuende tukinge matofali huyu. Nataka tofali za kujengea. Najiuliza hapa kuna ujenzi unaendelea. Ni hili hili jini hili linaitwaje? Maulan au Maulana. Kuna jini linaitwa Almaul. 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 A L M A U L. Almaul. Hili jini linamfanya mtu kuwa ombaomba. Kuna watu hata kama anacho anaomba. Yaani sio, usifikiri wote wanaoomba hawana. Mwingine anayo kabisa lakini anaomba. Hebu nipatie. Fanya mtu kuwa ombaomba. Inakuwa ni tabia. Kuna mwingine anaomba kweli hana. Sawa eh? Kuna mtu kweli anaomba hana. Lakini kuna mwingine anacho na anaomba. Hapo ndo unashangaa huyu mpaka aombe. Unakutana na mtu hata mfahamiani, ama naomba. Naomba nini? Si hicho unachokula. Pengine unatafuna njugu, karanga, anaomba naomba. Unaanza kuangalia nani anaomba? Wewe. Mimi yeye. Unaomba hivi? Eh. Sio kwamba hana, yuko smart kweli, kavaa vizuri lakini unacheka anaomba tena. Huyu anaomba. Hamjawahi kuona namna hiyo? Hata amfahamiani lakini anakuomba. Uko sehemu unasubiria basi. Unasubiria gari ije upande. Anakuambia niongezee kaka, kaongezee. Umuongezee, lakini anayo. Sio kwamba hana, anayo. Anayo hela lakini anataka umuongezee nauli kidogo ili afike anakokwenda. Umuongezee tu kidogo. Ni jini kabisa. Almaul. Namfanya mtu anaombaomba. Ni tabia kabisa. Anaombaomba. Yesu siku zote anajifanya hana. Anaomba hata kama ana ujenzi kabisa wa gharama. Anajenga lakini anaomba. Halo. Anatafuta hela kwa ajili ya school fees ya watoto wake. Anapata kabisa anayo. Lakini anatuma ujumbe kwa ndugu yake fulani, bwana mtoto, watoto ndio hivyo wameshindwa kwenda shule. Nisaidie bwana na mimi watoto waende shule. Mwingine kweli anakuomba msaada hana, lakini mwingine anazo. Ataomba, mwanae yuko form 1 ataomba, form 2 ataomba, form 3 ataomba, form 4 ataomba. Hela anayo lakini ataomba tu kwa sababu ni tabia.